Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Sheikh Omar Yahaya Ramia, mshauri wa Mufti Taifa anayoshughulikia kanda ya Pwani. Nashukuru Mwenyezi Mungu, BAKWATA, viongozi wakuu wa BAKWATA walivyoiboresha, kwa sababu leo tulikuwa na semina mkoa wa Pwani, viongozi wote wa wilaya wamehudhuria chini ya maandalizi ya Sheikh wa mkoa Sheikh Mtupa na mgeni rasmi Sheikh Ali Konyogole. Wabillahi alhamdu, ni vizuri, masomo yamekwenda vizuri, kwa sababu nyuma walikuwa watu wakichaguliwa mashehe na mabaraza la mashehe, mtu akijua kusoma hitma basi mtu anajua kusoma Qur'ani, yani na pamoja na sheria za kidini. Lakini Qur'ani alafu kuna sheria za kidini, ndoa, talaka. Kwa hiyo mabaraza ya mashehe walipokaa wakihukumu nyuma, walikuwa wengine wanakwenda tofauti tofauti mpaka inakuja mitafaruku, umeona, kwa sababu ya kuelewa. Lakini semina hii, maana semina ni masomo ya dini. Aliyeitengeneza programu hii ni msomi doktori, ni naibu kadhi taifa BAKWATA, na BAKWATA ndio chombo cha Waislamu Tanzania nzima. Kwa hiyo haya masomo sio madogo. Talaka na ndoa ndiyo umuhimu wa maisha, watu wanatakiwa waishi vipi, kwa sababu kuna watu wengine anaweza kumwambia mkewe, ukivuka kizingitini au ukichezea simu yangu mimi nimekuacha. Akaona kama anafanya mzaa, kumbe inajidi kabisa kwamba yule mwanamke kachezea simu, haya hii hapa anachezea, haya hii hapa anafungua. Baadaye anajikuta yule mwanamke kumbe kishaachwa, lakini wanaendelea kuishi nje ya ndoa bila kujitambua. Kwa hiyo haya masomo mashehe wa wilaya watayachukua mategemeo na makadhi watayashusha kwa mashehe wa kata. Hatimaye vurugu za kindoa Waislamu watajua wanaishi vipi katika jamii zao za Kiislamu juu ya sheria za ndoa. Sheria za ndoa ni za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kuzifata haiwezekani kabisa wewe ukawa umetimia. Ndani yake vinaweza vikatokea yani viumbe au wanadamu vya nje ya ndoa, wakati mkijijua wenyewe kumbe mko ndani ya ndoa. Kwa hiyo ni masomo mazuri, alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu awajalie kheri viongozi wakuu, Mufti pamoja na majopo na jopo lake na Sheikh Ali. Mwenyezi Mungu awajalie kheri, atudumishie, aondolee hasada kwa kututengenezea chombo hichi kizuri. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمينا ومن أحسن إلينا بقول وفعل ومن أوصانا بالدعاء ولذوي الحقوق علينا وجميع المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.